Kusema kwamba ili kuweza kuepukana na changamoto ya afya ya akili, lazima tuondoshe matarajio kwa wengine. Yaani tujifunze kupanga mipango yetu na kuweka vipaumbele katika mipango, uanze kipi umalize na kipi, na katika mipango hiyo iwe ndani ya uwezo wetu. Tusitegemee nguvu ya kutoka kwa watu wengine. Mara nyingi matarajio yamekuja kuwaletea watu majuto, yaani anapanga vitu kwa kumtegemea mtu, lakini yule mtu naye anakuwa kumbe vile vitu ambavyo yeye amevipanga ili yeye amfanikishie, kwake huyo mtu vinakuwa sio vipaumbele katika maisha yake. Kwa hiyo tunavyotengeneza vipaumbele na mipango yetu lazima viende sambamba na uwezo wetu, kama tunaweza sisi wenyewe kuvitekeleza. Lakini pia wakati mwingine ili tuweze kuondokana na hii changamoto ya afya ya akili, lazima sisi wenyewe tuwe na mitazamo ambayo ni mitazamo chanya juu ya wenzetu na juu yetu sisi, kwa sababu mawazo mabaya huwa yanakuja mara nyingi kutokana na hizi negative perception juu yetu sisi wenyewe na juu ya wenzetu. Kwa hiyo tuondoshe ile mitazamo hasi kwenye maisha yetu, kama sio kuiondosha basi tupunguze. Lakini pia tupunguze zile hali za kulalamika, kujilaumu wenyewe unapokutana na situation fulani. Wengine tumekuwa tukijilaumu na wakati mwingine tunakuwa tunatafuta watu wa kuwalaumu. Basi tupunguze hizo hali za kulalamika na kujilaumu, na tukifanya hayo yote tutakuwa tumejisaidia sisi wenyewe na kuwasaidia wengine kuondokana na changamoto ya afya ya akili.